Katika mambo ambayo hayasauliki ni kwa wale viongozi manguli, lakini pia viongozi ambao ndani ya taifa letu la Tanzania bado wanaendelea kuishi. Yaani hapa anazungumzia John Joseph Pombe Magufuli, ambapo hata kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe, lakini pia hata kwa Peter Msigwa mchungaji, ambao pia wote wamezidi kukiri, lakini pia wanaendelea kutambua uwepo wa viongozi hawa wote, na pia ile heshima na stahiki ambayo hajalishi kwamba kuna kiongozi ambaye aliweza kupita lakini hakukamilika, kwa sababu katika maisha hilo liko wazi kama formula, hakuna mwanadamu ambaye ameweza kukamilika 100%. Manake kwa viongozi kama Mheshimiwa marehemu John Joseph Pombe Magufuli, yani enzi za uhai wake, manake aliweza kufanya mambo mengi sana makubwa ndani ya taifa letu la Tanzania. Hivyo kwa kifo chake, yani kiliweza kuwaliza watu wengi sana. Binafsi mimi ni miongoni mwa ambao pia niliweza kufanikiwa kuingia katika sistimu hiyo ya kuweza kulizwa na vifo vya viongozi manguli, lakini pia viongozi mahiri sana ambao kwa jitihada zao kubwa bado mchango wao unahitajika, lakini pia bado yani ile kumbukizi bado wananchi wako nayo, lakini sio wananchi tu, bali pia hata viongozi, na sio viongozi ndani ya chama tu cha CCM, kwa sababu kwa mfano kama John Joseph Magufuli unaweza ukasema kwa sababu Peter Msigwa labda yupo ndani ya chama cha CCM ndo maana anaendelea kukumbuka, lakini sio hivyo tu, bali pia hata kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema pia naye hilo analitambua, lakini pia alishawahi kukiri kwa 100% kwamba yani binadamu sisi tunakufa ndani ya siku moja na tunaondoka ndani ya siku moja. Kama tulikuja ndani ya siku moja, maanake pia kuondoka tutaondoka ndani ya siku moja. Haijalishi binadamu ameweza kufanya mangapi, lakini ni ijulikane kwamba hakuna binadamu aliyekamilika. Kuna mabaya, lakini pia kuna ubora ambao mtu anakuwa anaufanya. Hivyo tukutane kwenye comment.